The book of James 4. And now this is where we have missed the point. The Bible says in the book of James 4 and verse 2, the Bible says you want things but you cannot have them. You want things and you use every possible way to get those things.
Mnatamani.
The Bible says you cannot get them, so you are ready to kill. People who want things for their own desires, they can even kill only to get what they want. I don't know whether you are getting me.
Yes.
Only to get what they want, what they desire.
What they desire. Hallelujah.
Now, when you are driven by your desire, definitely you will die. Because God never created a man to pursue his desire.
Absolutely.
Remember, even when he is sending them, he told them, go. The purpose of God is to fill the heart. Go and fill the heart.
And also, man of God, the moment you're driven by your heart's desires, you will never please God.
Yeah.
Because it is the most important thing.
Yeah.
The moment you're pursuing the purpose of God in your life, you must please God. For Him to guard you, for Him to direct you, for Him to protect you.
Yeah.
So unless you're driven by the purpose of God, you will never be able to please God.
Yes. Yes.
So be driven by the purpose of God. So as I mean for you to fulfill, for you to be driven by the purpose of God, you have to please God.
Hallelujah.
Praise be to Jesus.
Amen. Now listen to this.
Aha.
The Bible says, you strongly desire things, you strongly desire things, but you cannot get them, so you quarrel.
Aha. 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 Hallelujah.
We strongly desire. Desire can lead people to quarrel with each other.
Kugombana.
When your brother is blessed, instead of enjoying and congratulating them, you just quarrel with them because what they have is what you desired.
Aha.
But when you are driven by the purpose of God, the purpose of God is here.
Yes.
In the book of Matthew 6 and verse 33, the Bible says that seek ye first the kingdom of God.
Hallelujah.
That is the purpose of every man who is created by God.
Aha.
Oh, yes.
Pursue the kingdom of God and the righteousness.
Amen.
Then these other desires, the Lord will hand them in your life.
Shall be added. Hallelujah. Hallelujah.
Hello, hello, hello.
Aha.
Amen.
The Bible says that people are killing each other for desires, not for the purpose. Because God will never put his purpose in somebody's heart to kill somebody. Never. God will never do that.
Aha.
Nimeona watu wakiuana.
Aha.
Mtu anaua mtu mwingine ndiye apate kitu. Hello.
It's happening.
It is happening.
It's happening.
Pastor, assassinations, they are being done because of leadership.
Yes.
So this man who is mwenye anapursue leadership na anataka kulead, uliza hii kitu inatokana na purpose ama ni nini? Ni desire.
Oh, yes.
Aitwe tu mheshimiwa. And that is why they are ready to kill. Wewe mwenyewe, wengine wamefanya hivi kwa sababu wanataka mali na wanataka utajiri. Mtu amewacha njia za Mungu, ameanza kuingia kwa biashara chafu. Wengine wamekuwa walaghai, wengine mikora, wengine conmen, lakini wako kanisani. Sasa wanajificha kwa jina la Mungu, lakini desire zao zimewafanya. Wengine wako kanisani na bado wamejiunga na ukahaba na umalaya, ndio tu aendeshe gari kubwa, ndio tu anunue nyumba, ndio tu akuwe na kwake, ndio tu aonekane kama wale wengine. Yaani kile anafurahisha ni mwili wake. Hakuna dhambi inafanyangwa ndio Mungu afurahi. Na ukisikia mtu anafanya dhambi, afanyi kulingana na mapenzi ya Mungu, anafanya kulingana na tamaa zake. Maana kuna mwanya kati ya tamaa na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo hatufanyi mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Watu wanafanya kulingana na tamaa zao. Biblia inasema hivi, kwa sababu ya kutamani hata tunaua, tunakorofishana,
Tunagombana.
Tunagombana.
Ni vita.
Sikia. Sikia hapa, pastor. Biblia inasema hivi, you do not have what you want because you don't ask for it from God. Hampati kile mnachotaka because you are not even asking them the things that you desire, you don't ask them from the Lord.
Yes.
How can someone ask God mpango wa kando?
Can somebody go and kneel down before the Lord and say that God, nahitaji bwana wa fulani?
Can't.
So you are ready to kill yule mke so that wewe uolewe. That is why. Au can somebody say, anaweza enda apige magoti aseme, Mungu ninakuomba, naomba unipe shamba ya jirani. How? So you are ready to kill like Ahab na Naboth. So people are killing each other to have their lands.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba kwa hivyo sasa ni tamaa. Tamaa ndio inatusukuma.
Yes.
Tamaa ndio inaharibu maisha ya Ukristo. Na hawa watu wenye tamaa, na ndio maana niliwaambia ya kwamba Mungu atapigania watu wake. Hawa watu wamejaa tamaa, wako kanisani.
Wa Kristo.
Enda kesi zile ziko kotini za mashamba, utakuta ni mzee wa kanisa hili wanapambana na mzee wa kanisa lile na wanapigania shamba, na katikati yao kuna mwenye ananyang'anya mwingine. Na hiyo ni kweli. Na huyo mtu mwenye anang'anyana anatumianga pastor prayer request, niombee nishinde kesi. Shindwa, Shindwa.
Shindwa mfululizo.
Wewe chunga sana. Chunga. Yes. Unakuta eti mimi nimuombee Ushinde huyo masikini, si ndio?
Muombee. Ashinde kesi.
Umnyang'anya shamba lake. Shindwa.
Yes.
Shindwa kabisa. Shindwa. Na I'm not going to apologize for that. Katika jina la Hey!
Hallelujah.